Mama County Janet Nangabo. Makofi kwa Nangabo. Makofi kwa Nangabo.
Halo? Nataka munipe masikio nimwambie naibu wa rais maneno na shida zenye sisi tunaona katika Trans Nzoia County, kwa sababu leo ni siku yetu na yeye ana kazi nyingi sana. Sasa mtulie, munipe nafasi nipatie hustler maneno. Nikisema hustler, munasema wheelbarrow. Nikisema wheelbarrow, kazi ni kazi. Haya, twende hustler! Hustler! Wheelbarrow! Wheelbarrow! Asanteni sana naibu wa rais. Mimi leo nina furaha mno kwa sababu ya kuwa mgeni wa heshima katika eneo hili letu la Endebess. Naibu wa rais, wewe umekuwa rafiki wetu pamoja na hata rais, kwa sababu wakati mlikuwa mnatafuta kura mlikuwa mnakuja wote wawili mkirai sisi wananchi tuwapatie kura. Naibu wa rais, wewe ukiwa hapo na sisi kama foot soldier wako katika eneo hili, makamu wa rais, nataka nikushukuru na nishukuru mbunge wa hapa, ndugu yangu Pukose, baba yao. Mimi nikiwa kama mama ya kaunti, mimi ndio ninajua ni nini inaendelea katika kaunti yetu, kwa sababu nikienda kule Cherangani ninajua ni nini inatendeka, nikienda kule Saboti ninajua ni nini inatendeka, nikienda kule Kiminini ninajua ni nini inatendeka. Naibu wa rais, wacha nikushukuru pamoja na serikali ya Jubilee. Niseme kwamba tuliomba barabara, unaweza kuona kwamba barabara inaendelea. Naibu wa rais, tena nikaomba watu wa ADC, shida zenye wako nazo, wakati tulikuwa tunakuja kura, hao wajamaa walikaa vizuri. Naibu wa rais, nitaongeza hii tena, na wale wanakuja kufanya kazi vile wanasema mambo ya title deeds, title deeds katika sehemu hizi mpaka kule Saboti mpaka kule Kiminini. Naibu wa rais, ukienda ukitufanyia haya mambo, sisi watu wa Trans Nzoia tutafurahi mno. Naibu wa rais, nataka nikuongezee hii, na watu wa hapa wanajua tumekuwa na usalama mbaya katika eneo hili, kwa sababu kuna watu wameuawa kule Chepchoina, wameuawa kule Senda Kwanza, na sisi tunataka kusema Matiang'i asiingie kwa siasa. Tunataka tuone Matiang'i anahudumia watu. Sisi mambo ya siasa, akitaka atafute siku ingine. Naibu wa rais, nikubali niambie Waluhya wako hapa. Waluhya mlio, Waluhya mko hapa. Ninasikia nyinyi ndio mnataka BBI eh? Kwa sababu inawaletea chakula kwa meza. Wacha niwaelezee. Si tuko tunaangalia 2022. Halo? Nataka msikie vijana. Sisi tuko tunaangalia 2022 na tayari sisi tuko na mchezaji wetu na sio mwingine ni William Samoei Ruto. Hustler! Hustler! Wheelbarrow! Nataka kusihi mama wenzangu hapa, kwa sababu wanasema leo ni leo na asemaye kesho ni muongo. Na sisi wamama tukishikana, ile vitu mnaona wanagawana huko juu, hata sisi pia tutakuwa nafasi ya kwanza katika Hustler Nation kuhakikisha wametuingiza ndani ya nyumba. Sasa wamama wenzangu wale wamejitokeza kwamba wanataka ugavana, msiogope.
Kwa sababu sisi pia tumesimama. Kazi yetu hatutakuwa tunapigia wanaume, tunawapigia chakula, tunawapatia hiyo ingine usiku na hii vitu ingine. Pia hatutaweza. Nataka kuambia wamama. Halo? Niliwaambia Mungu alifanya hivi. Halo? Halo? Niliwaambia, nataka kuambia naibu wa rais maneno. Kwa sababu wanaume hawatatutisha ati hao wanaweza kuliko sisi. Sisi pia tumewaambia kama seneta ni kijana wetu, gavana ni mama, na hao wengine tunaweka baba yao kama huku na wengine, alafu sisi tunaenda mbele. Na mara kwa mara wale wamenisikia kwa radio wanawaambia huyu Mungu ni Mungu wa maajabu sana. Aliumba utamu akaweka kwa ndizi, akaumba utamu mwingine akaweka kwa maembe, akachukua utamu mwingine akaweka kwa matunda, ingine akatupa huko. Halo?
Anataka wimbo ama niseme iko sharp sana, si wimbo.
Asala! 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 Wheelbarrow! Na Mungu awabariki. Halo, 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 halo. Halo? Mumeniona? Yaani mimi Wasaboti, sikia. Wasaboti. Wakati nilikuwa nakuja kura, watu wakasema memoja kile nyenya chaki mbono nyi. Kaka si?